Hii vita ambayo Maya ameianzisha kwa Kiduchu sidhani kama atakuwa mshindi, kwa sababu Maya anachokifanya ni kumgombanisha Pasali na Kiduchu. Lakini wakati huo huo Kiduchu ni kweli amegafilika na amekasirika. Kiufupi ni kwamba alimfaidisha Maya kwa upande fulani, kwa sababu Maya alihisi labda kuondoka kwa Kiduchu kwa hasira kutakwenda kuharibu mahusiano yake pamoja na Mr. Pasali. Sasa hakujua kwamba Kiduchu alikasirishwa na kitendo cha Maya kumuita Kiduchu mdogo wake na Pasali mbele ya Mr. Pasali, halafu Mr. Pasali akashindwa kumtetea. Japokuwa hii issue imeshakuwa solved kati ya Kiduchu pamoja na Pasali. Nafikiri kwamba Pasali katika sini hapa alitakiwa kumtetea Kiduchu na kumweleza Maya ya kwamba huyu sio mdogo wangu, huyu ni mpenzi wangu. Lakini pia kuna sababu nyingi za kujiuliza ni kwa nini Pasali hakumwambia Maya ya kwamba Maya, umekosea, huyu sio mdogo wangu, huyu ni mpenzi wangu anaitwa Kiduchu. Kwa nini hakufanya hivyo? Ametufanya tuanze kujiuliza kwamba maybe ana kitu anachokitarajia kutoka kwa mfanyakazi wake, nikimaanisha kwamba sekretari wake Maya. Hicho kitu nafikiri mtakifahamu mbele, lakini pia kuna namna unatakiwa kuelewa kwamba leo Pasali amefanikiwa kumzuia Kiduchu asifanye mauaji. Hii ni mara baada ya kumkimbiza mapema Maya. Nafikiri kwamba Mr. Pasali anaweza akawa ni mtabiri, aligundua kwamba huko kurudi kwa Kiduchu ndani, kurudi pia hakutakuwa na usalama wowote. So tumeweza kushuhudia Kiduchu ametoka na kisu, anataka kutumbua tumbo la Maya. Sasa sijui alitaka kutoa nini tumboni mwa Maya. Lakini vipi kuhusiana na kesho? Kwa sababu nina imani kwamba huu ugomvi wa Kiduchu pamoja na Maya hautaishia hapa. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Maya hakuondoka kwa amani kwa sababu ni kama mpango wake haujaferi, haujafaulu. Kwanza kabisa Maya alihitaji kuingia ndani, lakini Pasali akamzuia. So nafikiri kwamba Maya ameshajua kabisa kwamba uhusiano wa Pasali pamoja na Kiduchu sio wa mtu na mdogo wake, bali ni mtu na mpenzi wake. So Maya atafanya kitu kingine cha ziada ili kuhakikisha kwamba anaharibu zaidi haya mahusiano ya Kiduchu pamoja na Mr. Pasali. Na pamoja na kwamba Pasali na Kiduchu kwa sasa wako sawa, Kiduchu amekubali makosa yake. Hiki ni kitu ambacho ninampongeza kwa sababu siku zote binadamu ukifanya makosa lazima ujue kwamba hapa nimekosea, nahitaji msamaha kutoka kwa mtu niliyemkosea. Sasa Kiduchu amefanya hivyo, amekiri ya kwamba alifanya vile kwa sababu ya wivu, lakini nina uhakika kabisa kwamba upole wa Kiduchu, maelezo ya Kiduchu pamoja na kwamba alikuwa anatoka moyoni, bado kuna kitu ambacho hakiko sawa. Naamini kwamba episode inayofuata kitakwenda kutokea. Namaanisha kwamba episode ya 143, kama sio episode ya 143 basi tutakishuhudia episode ya 144. Lazima atafanya kitu kwa nani? Kwa Maya, kwa sababu Maya alimfanya aweze kukasirika. Maya alimfanya aweze kuchukua kisu. Sina imani kwamba haya maneno aliyoyazungumza kwa Mr. Pasali ya kwamba alikuwa na wivu tu na ndio maana alifanya vile, hatarudia tena kufanya kitendo kama hicho hapo. Sina imani, kwa sababu mtu yoyote yule anayependa, hususan kwa Kiduchu ambaye amempenda kwa muda mrefu Mr. Pasali, sasa itokee leo katokee kama mwanamke kamoja kama Maya kaje kamchanganye kwenye mahusiano yake, sidhani kama Kiduchu ataliacha ili swala lipite. So kitu ambacho atakwenda kukifanya episode inayofuata, lazima atatumia muda ambao Mr. Pasali atakuwa nyumbani, na muda huo anajua kwamba ni muda ambao anatakiwa kuwa ofisini, na kwenda ofisini kumfuata tena Maya na kumpa vitisho vikali. Lakini pia naamini kwamba wengi wenu mna mahusiano yenu. Sasa kuna mwanamke ambaye anakuwa na wivu sana kupitiliza kama alivyo Kiduchu, yani anafikia hatua ya kutaka kumtoa uhai mwanamke mwingine ambaye anahisi kwamba huyu mwanamke anaweza akawa anatoka na mpenzi wangu. Sasa kati ya mwanamke mwenye wivu na yule ambaye hana wivu wowote ule juu yako, unafikiri ni yupi ambaye ana mapenzi ya kweli? Mimi nafikiri kwamba mwenye mapenzi ya kweli ni yule ambaye hana wivu na mimi. Sasa siwezi kujua wewe utasemaje hapo, kwa sababu wengi nafikiri kwamba wanapenda kuwa na wanawake ambao wanawaonea wivu, kitu kama hiki hapa. Lakini amini usiamini kwamba hata yule ambaye hakuonei wivu anaweza akawa na upendo wa dhati, ama anaweza akawa anakupenda kwa dhati kuliko yule ambaye anaonesha kila siku ya kwamba anakupenda kwa dhati kupitia wivu zake. Yani yuko tayari kuua mtu mwingine kwa ajili ya kutetea mapenzi yako. Lakini amini usiamini kwamba hao hao wanaoonesha kwamba wana wivu juu yako huenda wakawa na wanaume wengine pia na wanafanya hivi hivi, yani kwamba wanaona wivu juu yao kwa wapenzi wao, kitu ambacho nafikiri kwamba tunatakiwa kuelewa kwamba sio kila mwanamke mwenye wivu ama sio kila mwanaume ambaye anaonesha kuwa na dalili za wivu juu yako kwamba anakupenda kwa dhati. No, kitu kama hicho hapo hakipo. Sasa nikuombe kwamba umake sure una subscribe kwenye channel hii hapa kama ni mara yako kuweza kufika hapa. Lakini pia kuna swali moja ambalo Dulibigi aliingia kama jambazi la Kihindi.
Pale tu linapogundua kwamba Sterling amekuja kuchukua mateka wake. Sasa Mr. Duli kuna kitu ambacho amekifanya kumuuliza ukweli mke wake ama mwanamke wake Muna kuhusiana na yule mtoto, kwa sababu ni mara kadhaa amekuwa akifatwa na butua ya kwamba yule mtoto ni wa kwake. Sasa Duli kipindi hiki nafikiri kwamba ametumia akili kubwa, sio kuishi na mwanamke tu kwa akili ndogo, lazima utumie akili kubwa, kwa sababu hawa wanawake wana siri nyingi sana. Unaweza ukaishi na mwanamke miaka 80 alafu na watoto wanne, kumbe kati yao watoto wanne watoto wako wa kweli kabisa ambao ulivunja mauno yako kwa ajili ya kuwatoa kwenye hivyo viuno, nafikiri wanaweza wakawa wawili. Kitu kama hicho hapo kinatokea. So Mr. Dully Big alichokifanya yuko sahihi sana, kwa sababu kama mwanamke wake aliweza kuishi na yeye kama kaka yake wakati ni mpenzi yake kwenye nyumba ya Mr. Martin Black, huyu mwanamke hawezi kushindwa kumdanganya kwamba huyu ni mtoto wa kwako wakati sio mtoto wake. Sasa mimi naona kabisa kwamba alichokifanya Dully Big ni kitu ambacho ni sahihi sana, na hapo nampa big up. Lazima amuulizie Muna kwamba huyu mtoto ni wa nani, niambie ukweli. Lakini sasa utaona jinsi ambavyo episode ya 143 itakwenda kubadilisha mchezo mzima, kwa sababu naamini kwamba Muna nao uwezo wa kumumudu Mr. Dully Big pamoja na ujanja wake alionao. Nafikiri kwamba atamwambia kwamba yule ni mtoto wake, na hapo ndipo ambapo Dully Big atachanganyikiwa zaidi na majibu ya hayo maswali ambayo tunajiuliza. Wait episode inayofuata ya 143 tutakwenda kupata majibu sahihi, lakini nilichokuambia ndio hicho kwamba Muna atamwambia kwamba ni mtoto wako huyo Bigi. So kitu kingine pia ambacho nimekishuhudia kutoka kwa Manyakenda, unajua Manyakenda kuna namna unatakiwa kumuelewa. Mwisho wa siku Manyakenda atakuja kuonekana kuwa mshindi kwenye episode hii hapa kutokana na kile ambacho nimekiona, na nafikiri kwamba episode ya 143 au episode ya 144 itakwenda kuonesha ni kwa kiasi gani Mr. Manyakenda atakwenda kufanikiwa kuuteka moyo wa Zahara, kwa sababu tumeona ni kwa kiasi gani Manyakenda anamjali sana Zahara pale ambapo ameshindwa kabisa kuchukua hela aliyoipata kupitia biashara yake la karanga na kwenda kununua chakula kutokana na kwamba alikuwa akihisi njaa, lakini Manyakenda akaona hapana, hii sio njema. Ni kwa nini mtoto mzuri ateseke wakati mimi kipato kinasoma, ninayo 2000, kwa nini simpatie? Sasa ilikuwa ni bahati mbaya kwa upande wake, kwa sababu alimpatia, lakini ile hela ikakataliwa kwa sababu Zahara anajua kabisa kwamba Mwamba Manyakenda maisha yake pia ni maisha ya kuungaunga, so hawezi kupokea ile hela, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba ile scene ilikuwa ni best scene. Nafikiri kwamba ilikuwa ni romantic scene kuwahi kutokea kwenye episode hii hapa, hususan kwenye tamthilia ya ndoa. Lakini pia kuna kitu ambacho umejifunza kupitia Manyakenda. Nafikiri Manyakenda anakwenda step by step, yani hapeleki mambo kwa pupa, anapeleka mambo mdogo mdogo. Mwisho wa siku mtoto Zahara atakuja kuelewa, na at the end of the day tushuhudie tu kwamba Manyakenda atakuja kukaoa ka Zahara. Lakini pia kwa ufupi kidogo tuchambue kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa mzee wa makamu huyu ambaye anataka kumtongoza kupitia njia zake za kizamani za kiasili, mama yake na Kiduchu, japokuwa mama yake na Kiduchu hajaelewa niki kinachoendelea, kwa nini mzee amekuwa akimjali mara kadhaa. Anatakiwa kujua kwamba mzee anataka kitu kutoka kwake. Yani kifupi ni kwamba ameamua kuachana na kufuatilia suala la furaha ya mtoto wake Loni kuhusiana na kumpata Kiduchu, na anaamua kufuata hisia zake, anaamua kufuata furaha yake, yani liwalo na liwe, kama ataingia ugomvi na mtoto wake Roni, lakini yeye apate furaha yake. Hiki ndo kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa mzee Msisiri wa Msisiri. So be ready for the grand proposal from mzee Msisiri, kitu kama hiki hapo. Lakini pia Kiduchu wakati anaendelea kula bata na Mr. Pasali, anatakiwa kujua kwamba huko kijijini alimwacha mwanaume ambaye anaitwa Roni, na bado kuna mgogoro ambao haujasovika kwenye familia ya Roni pamoja na baba yake, kwa sababu sina imani kwamba Roni atakubaliana na baba yake Msisiri ya kwamba ile mahali ilishalipwa na gharama zote zilishalipwa. Hapo ndipo utakapoona kabisa kwamba muda si mrefu Mr. Roni anaweza akaingia mjini kwa ajili ya kumtafuta Kiduchu, iwe isiwe, iwe jua au iwe mvua, kama wanavyosema wenyewe watoto wa mjini. Kitu kama hiki hapo. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivi kwa sababu tumeshuhudia hata baada ya Loni kuambiwa kwamba gharama zimesharudishwa, na yeye ndo kitu alichotaka kusikia kwamba kama Kiduchu amegoma kuolewa na yeye, basi gharama zote walizotumia zirudishwe zote. Baada ya kuambiwa kwamba zimesharudishwa, akabadili maamuzi yake, akasema kwamba sitokubali, nitahakikisha kwamba Kiduchu anakuwa mke wangu. So nafikiri kwamba Wakati huu ambao unasubiri, wakati huu ambao unajichelewesha, mtoto anakwambia kwamba ana tunda ameliandaa kwa muda mrefu kwa ajili yako, unashindwa kulimegua hata kidogo, angalau ulonje ladha ya utamu wa hilo tunda. Mimi nafikiri kwamba muda si mrefu utakwenda kupata upinzani mkubwa kutoka kwa mwamba ambaye wanamuita Roni. So you better wait for the next episode because the next episode will be amazing. Lakini pia wakati ambao Kipala hayupo, nafikiri kwamba itakuwa ni vema tukimsema kwa uchache zaidi, kwa sababu si hayupo. Sasa sisi acha tumchambue. Naam, kwanza Kipala ameshindwa kuidhibiti ama ameshindwa kuicontrol familia yake, ameshindwa kuwa control wake zake, mpaka inafika muda wanajiamlia mambo. Yaani mwanamke mmoja bila haya anamwambia mwanamke mwenzie ya kwamba mimi nataka niende kwa bwana wangu fulani, na wewe unataka uende wapi? Vipi baadaye Mr. Kipara akikuomba utampa nini? Na mwanamke wewe anasema kwamba mi Kipara nina mudu. Hivi hii imekaaje kitaalamu? Hii imekaaje? Kwa sababu sidhani kama mwanaume yoyote yule ambaye anaishi na wake zake na anajua madhaifu yao, halafu anashindwa kutafuta ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya ili aweze kuziba pengo, kwa sababu mimi ninaona kabisa kwamba Kipara anafahamu yote yanayofanywa na wake zake, lakini anayafumbia macho akiamini labda huenda kuna siku atabadilika. Sasa ni kipi ambacho nafikiri kinakwenda kutokea episode inayofuata? Nafikiri kwamba episode ya 143 itakwenda kutuonesha ni kwa kiasi gani Kiduchu atakwenda kufanya maamuzi magumu ambayo wengi hatukuyatarajia.